Habari yako ndugu yangu, na karibu tena kwenye channel yako hii ya Okoa Afya Medical Hub. Ni kama ni mara yako ya kwanza na hujasubscribe kwenye channel hii, ni kuombe sasa uweze kubonyeza maandishi hayo ya subscribe na uwe ni mmoja katika watu ambao watakuwa wanapokea notifications ya video mpya na maarifa mapya nitakayokuwa nayaweka kwenye channel hii. Lakini pia usisahau kucomment na kushare, kwa kuwa kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kuwasaidia watu 10 nyuma yako kwa kutazama kwako ama kwa kujifunza kwako. Ukibonyeza neno like, maana yake itakusaidia wewe kuweza kuwafikishia ujumbe huo watu 10 kwa kubonyeza like mara moja. Iko hivi, kuna swali tena lingine nimeulizwa. Mara nyingi napenda kutumia mfumo wa maswali, lakini majibu yangu yanakuwa mfumo wa kusaidia watu wengi. Swali nimeulizwa hivi: kwa nini dawa za ukimwi zinatumika kila siku na sio kwa wiki mara moja ama kwa mwezi mara moja? Na ni kwa nini ni dawa ambayo inatumika ni mara moja tu? Inawezekana pia nawe inawezekana kuwa ni mmoja katika watu ambao wamekutana na changamoto hii. Lakini leo nakwenda kukusaidia kwa nini dawa za ukimwi zinatumika mara moja tu na ni kila siku, kwa nini? Swali nimeulizwa, kaka, hivi inakuwaje dawa za ukimwi mtu anameza kila siku? Si ndio? Iko hivi. Kwanza nianze kwa kukuambia sifa za kirusi. Kirusi aina ya HIV na virusi vyote duniani unavyovisikia, ikiwemo human papilloma virus, ikiwemo HIV pamoja na virusi vingine vyote vinavyosababisha maradhi. Virusi hivi vina tabia ya kutokufa, hasa huyu kirusi cha HIV. Kwa sababu kirusi cha HIV ana uwezo wa kujibadilisha badilisha RNA to DNA. Yaani kinajibadilisha kulingana na mfumo wa mwili wa mwanadamu ulivyo. Kwa kawaida mwanadamu anakuwa na DNA na RNA. Kwa hiyo kirusi kinakuwa na mfumo wa RNA. Kinapoingia kwenye mwili wa mwanadamu anakwenda kukopi na mfumo wa mwanadamu wa DNA. Kwa hiyo ili uweze kukiua kirusi hiki ni kuhakikisha unatoa damu yako yote mwilini na kuweka damu nyingine, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mwili unategemea maji pamoja na damu. Sidhani kama mwanadamu anaweza kusurvive kwa kutoa damu zote kwa mara moja alafu na kuweka damu nyingine, sio rahisi. Kwa hiyo kirusi hiki kikitoka kwenye mfumo wake wa RNA na kuja kujibadilisha katika mfumo wa mwanadamu wa DNA, inakuwa sio rahisi kuweza kumtoa katika damu yako, na hakina uwezo wa kufa kwa kutumia dawa ya aina yoyote kwa sasa. Labda huko miaka ya mbele, tunaamini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atakayeleta karama hii, ndiye atakayeleta uwezo huu, na ataibuliwa mtu ambaye anaweza kuja kuifanya hii dawa ikawa ina uwezo wa kumuua kirusi hiyo. Lakini kwa sasa bado, ila tuna matumaini hayo. Kwa hiyo kwa sifa hiyo kirusi hakiwezi kufa. Sasa wanasayansi wakaamua kukaa chini na kuona kwamba tutengeneze dawa ambayo itamfanya kirusi huyo aweze kupoteza nguvu yake ya kushambulia kinga ya mwili ya mwanadamu, body immunity. Sasa kinga ya mwili inapoathiriwa, maana yake binadamu ataanza kuonesha saini: kukohoa, vidonda mwilini, vidonda mdomoni. Haya ni yote ni matokeo ya kinga ya mwili ya kwako imeanza kudhoofika. Sasa dawa hii ambayo inatumika kidonge kimoja kila siku katika maisha yako yote ya hapa duniani, lengo lake ni kwamba ikafanye kazi ya kupunguza makali ya virusi hiko cha HIV kisiwe na uwezo wa kushambulia kinga yako na kuidhoofisha kinga yako ya mwili. Kwa maana kwamba kidonge hiko kimoja unachotumia kwa siku kinafanya kazi ndani ya masaa 24 katika mwili wako. Kwa mfano, ukitumia kumeza dawa saa 1 asubuhi ama usiku, maana yake mpaka saa 1 tena ya muda huo kesho yake.
Kama wewe unatumia dawa saa 3 asubuhi, basi mpaka kesho saa 3 asubuhi utakuwa umeweza kufunga masaa 24 na ile nguvu ya dawa inaisha. Ikitokea wewe unatumia dawa saa 3 asubuhi, kesho yake ukameza dawa saa 4 ama saa 5, maana yake unasababisha huyu kirusi kuweza kuamka ama kuongeza nguvu yake ya kushambulia kinga yako ya mwili. Kwa hiyo mimi leo nimeamua kutoa tongotongo kwa nini unatumia dawa kila siku. Lengo lake ni kwamba kumfubaisha huyu kirusi asiendelee kudhoofisha kinga yako ya mwili, na kinga ya mwili inapokuwa imedhoofika, uwezekano wa kupata maradhi mengine ni mkubwa, ikiwemo kifua kikuu, mkanda wa jeshi pamoja na magonjwa mengine mengi ya hatari. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiwa na ndugu, rafiki, jamaa ama wewe mwenyewe na unatumia dawa hizo, usifikirie kuacha dawa hata siku moja, kwa kuwa kuacha kwako dawa kitafanya kinga yako kudhoofika na kupoteza uimara wa kupambana na kirusi hiko, na dhidi ya hapo virusi hiko kitachochea wadudu wengine mwilini waweze kuzalisha magonjwa yao ikiwemo kifua kikuu. Kwa hiyo hii ndiyo sababu ya msingi inayofanya wewe umeze dawa kila siku katika maisha yako. Je, ulikuwa unafahamu kwa nini tunashauri mtu ameze dawa kila siku? Kama ulikuwa unafahamu, aidha kwa kusikia kokote, weka kwenye comment, andika nilikuwa nafahamu ama nilikuwa sifahamu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Chao.